Msitu sio, msitu sio, msitu sio, msitu sio. Naitafuta amani haionekani, mbele giza, nyuma giza, nani atanisikia? Kia kilio changu lia lia, hata nikilia sauti yangu haiwezi sikika, maana naumia, moyo wangu unahangaika, nahisi kama kifo chenye belea, maumivu miguu inanyong'onyea, maana mambo ya ajabu nayojionea, watu wazima wanafukiwa, yani wanauana, huku nawaona. Msitu sio, msitu sio, hata nikilia msitu sio, msitu sio,
Mimi sijafa, mimi sijafa, mimi sijafa, mimi sijafa, mimi sijafa, mimi sijafa.
msitu sio, msitu sio,
Oya, piga kitu, piga kitu, piga kitu.
Ah, nilipue. Ah, baridi.
Kiberiti, kiberiti, chap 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 chap.
Unajua nini pate? Si kazi ushamaliza, au sio? Yaani pale sasa hamna nini, hamna nini. Cha msingi tutulie, tupige msuba, tuanze tu maskani. Hakuna ile tuona, au sio?
Fresh mwanangu.
Mwanaume kifua kuvunga, mwanaume Eh.
Kuvunga.
Ah. Huku tena.
Vipi?
Ah, tulia, tulia mwanangu. Tulia. Sisi tushamchimbia kuna, au sio? Na kashatusumbua sana, sisi tushamchoka. Dakika za mwisho hapa hamna kumkimbia. Tunapiga msuba au tunambeba, lazima afukiwe leo, asitema mpaka kiwaki. Tuliza pressure, tuliza pressure, tuliza pressure.
Huyu mwanangu anazingua huyu ujue. Kwa tunafanya jambo.
Huyu.
Eh.
Huyu tunamchimbia, subiri tupige kitu.
Muda. Watu wengi sana hapa.
Tulia, bi mkubwa, tulia. Wacha show.
Muda, muda, muda.
msitu sio,
Unajua bwana, mimi nakusaidia tu mpaka sasa sielewi chanzo ni nini, ilikuwaje mpaka tunafikia hatua hii, mpaka kasi huyu jamaa huyu mtu hapa anatusumbua hivi.
Kaka, cha kwanza nakushukuru sana. Ila hili ni tatizo.
Unajua kwa nini leo nimekuja mapema hapa kwako? Nimekuja na ishu kabambe.
Sijajua, ndo nakusikiliza, maana sio kawaida yako kuja kama sasa hivi.
Kuna kitu nataka nikwambie, sijui kama utakubali.
Kitu gani? Mimi nipo tayari kwa lolote lile.
Mimi mwenzako mjamzito.
Una mimba?
Eh, ndio.
Serious? Una mimba yangu mimi?
Kwani kuna ubaya?
Kuna ubaya ndio. Naomba nisikilize kwa makini, sawa? Saa hizi mimi sipo tayari kulea mtoto yoyote ule hapa.
Wewe hujapenda?
Kama nilivyokuambia hapo, saa hizi sipo tayari kuhudumia mtoto. Kwa hiyo unachokuomba hapo, kama upo tayari, twende ndani tukatoe hiyo mimba.
Wewe. Are you serious?
So are you serious? Niko serious, yani ninavyoongea hapa nipo serious. Kwa saa hizi mimi sitaki kulea. Twende ndani tukaitoe hiyo mimba.
Baby, acha masiara bwana. Kweli? Unataka kufanya
Niache kwanza, niache kwa. Sio niache masiara, nipo serious. Kama unanipenda, twende ndani tukatoe hiyo mimba. Kama unataka kuendelea kuwa na mimi. Ila kama utakuwa una uwezo wa kuilea hiyo mimba mwenyewe, usinihusishe mimi. Fresh unaweza kuishi naye.
hivi, unajisikia unachokiongea au?
Namaanisha pia, sio kusikia tu, hadi namaanisha, yani hiyo mimba sihitaji. Twende ndani tukaitoe. Ila kama uhitaji, usinijue, tusijuane, hiyo mimba lea peke yako. Usinihusishe kwa lolote. Ila kama upo tayari kuendelea kubaki na mimi, naomba nifuate.
Kwa hiyo ina maana wewe ni shemeji.
Ndio.
Na wewe kuokota punguza. Mna familia zingine hizi. Familia zingine ambao wanachimbiwa tu wanazikwa fresh fresh, hamna nini hamna nini. Familia zingine washirikina kaka.
Kaka, sio muda wa kuzozana kakangu. Hapa inabidi tujue jinsi gani ya kunisaidia ili tuweze kutokana na hili tatizo.
Sasa ukifanya mimi kushauri. Tumeshamchimbia na akatoka. Sasa hizi ambacho mimi nashauri tumchukue tuingie naye msituni zaidi tukamwache.
Kumtupa
Akifeli msituni akitokea tena tukimkamata tena mtoni. Mtoni atoboi, anabebwa na maji. Acheke, alie, afanye chochote, hamna kumuogopa, hamna kumkimbia. Tukimtia kwenye maji anabebwa na maji anapelekwa moja kwa moja.
mtoni, yani manake hamna muda wa kupoteza. Tufanye hivyo.
Atende.
Msitu sio
Vipi? Ah, vipi?
Nataka nikajisaidie.
Ah, chapu sasa. Shakila? Shakila?
Shakila. Shakila amka basi Shakila. Shakila umefikaje huku jamani Shakila, Shakila, Shakila. Shakila.
Ajuaye,
Unataka mambo ya kijinga? Unataka kuzua mambo ya kijinga?
nisikilize Ajuaye, nisikilize please, nisikilize rafiki yangu. Nisikilize kwanza. Sio muda wa kupigana Ajuaye.
Pati.
Nisikilize kwanza.
Tulia! Tulia. Kimya. Pati, mimi ni mpenzi wangu.
Ajuaye.
Mpenzi wangu imekuwaje Pati?
Ajuaye, nisikilize kwanza rafiki yangu. Sio muda wa kupigana huu, nisikilize, ni matatizo haya Ajuaye. Naomba nisikilize. Ajuaye, mimi sikujua kama ni mpenzi wako.
Pati, huyu mimi ni mpenzi wangu, umeelewa? Ni mpenzi wangu mimi, namhudumia, namgharamia. Imekuwaje utembea na shemeji yako afu unamuua?
Ajuaye, mimi sijui hilo. Huu si muda wa kugombana rafiki yangu. Haya ni matatizo tayari, inabidi tushikamane rafiki yangu. Huu si muda wa kugombana. Naomba nisikilize. Haya ni matatizo tayari. Kwa hiyo tushirikiane ili tuweze kumhifadhi huyu. Sawa rafiki yangu. Nisikilize kwanza sawa. Ajuaye. Ajuaye, punguza hasira.
Kwa sababu ni wewe. Narudia tena, kwa sababu ni wewe na tayari kasharibikiwa huyu. Na kusaidia, tukishamaliza hili swala tutamalizana mimi na wewe.
Naitafuta amani haionekani, mbele giza, nyuma giza, nani atanisikia? Kia kilio changu lia lia, hata nikilia sauti yangu haiwezi sikika, maana naumia, moyo wangu unahangaika, nahisi kama kifo chenye belea, maumivu miguu inanyong'onyea, maana mambo ya ajabu nayojionea, watu wazima wanafukiwa, yani wanauana. Ah. Msitu sio msitu sio msitu sio msitu sio msitu sio. Hata nikilia sauti yangu haiwezi sikika, maana naumia, moyo wangu unahangaika. Msitu sio msitu sio msitu sio msitu sio.
Msitu sio msitu sio msitu sio.